Hello mwana Cliff Media, karibu tuendelee kujuzana stori zote ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii na zile ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu siku ya leo. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza watu wengi sana na pengine hata wewe pia labda ulikuwa ufahamu ni issue nzima ya mwanadada mlimbwende mwanamitindo ambaye anafahamika kama Hamisa Mobetto, ambaye huyu ikumbukwe ni mzazi wa mzazi mwenzake na Diamond Platnumz, ambaye amebahatika kuzaa naye mtoto mmoja wa kiume ambaye anafahamika kama Dylan. Sasa kumekuwa tetesi nyingi sana, watu wakijiuliza namna ambavyo mbona Diamond kama hayupo karibu na huyu mtoto, mbona Diamond kama amposti huyu mtoto. Ukipita kwenye akaunti ya Instagram ya Diamond Platnumz utakutana na picha nyingi sana za Tiffah, utakutana na Nillan, utakutana na Naseeb Junior ambaye amezaa na Tanasha kutoka kule nchini Kenya. Hata last time walienda photoshoot akiwa na Naseeb Junior wakapiga picha nyingi sana. Diamond pia akazishare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Pia hata tuliona ambavyo kwenye ufunguzi wa Kombe la Mapinduzi ambalo lilifanyika kule Zanzibar, Diamond pia aliongozana na kijana wake ambaye anafahamika kama Naseeb Junior ambaye huyu amezaa na mwanadada kutoka nchini Kenya. Lakini Tiffah pamoja na Nillan amezaa na mwanadada ambaye anafahamika kama Zari the Boss kutoka nchini Uganda, ambaye kwa sasa hivi wanaishi nchini South Africa. Sasa kwa nini Dylan apostiwi? Kwa nini Dylan apewi priority yoyote kwenye maisha ya Diamond? Sasa kupitia interview ambayo ameifanya mwanadada Hamisa Mobetto kule nchini Marekani, ambapo alikwenda kukutana na Mange Kimambi, amefunguka mambo mengi sana, namna ambavyo amepitia changamoto nyingi ambazo kuhusu Diamond kumhudumia mtoto wake na vitu kama hivyo hapo. So majibu ya Diamond kuhusu hili ambalo linaendelea ni haya hapa. Diamond Platnumz anasema kwamba mimi siwezi kuendelea kumhudumia huyo mtoto kwa sababu mara kadhaa nimejaribu kuongea na Hamisa Mobetto kuhusu kwenda kupima DNA ya Dylan, lakini kwa upande wa Hamisa Mobetto kwake imekuwa ngumu sana, na amekuwa ni mtu ambaye anapiga piga sana chenga, yani ile kuonyesha kukataa na vitu kama hivyo hapo. Pia Chibu anasema kwamba maneno yamekuwa mengi, unajua siku zote wanasema akili za kuambiwa changanya na za kwako. So kama umeambiwa maneno haya basi jaribu kuangalia alafu uone nini ambacho unaweza ukajaribu kungamua hapo. So watu wengi wanaenda mbali zaidi, wamesema kwamba Dylan ni mtoto wa Billnass Nenga. Bwana huyu ni mume kabisa wa ndoa wa Nandy. So Nandy pia amebahatika kuzaa naye mtoto mmoja wa kike. So watu wanasema maneno mengi sana kwamba mtoto yule ambaye Hamisa Mobetto, inasemekana kwamba Hamisa alishika ujauzito wa Billnass then akaja kumsingizia Diamond Platnumz. Na ikumbukwe kipindi Hamisa Mobetto anatoka na Diamond Platnumz ni kipindi ambacho Diamond alikuwa kwenye mahusiano na Zari. So pia moja kati ya kitu ambacho kilisababisha Diamond kugombana na Zari ni baada ya Zari kugundua kwamba Diamond amempa ujauzito Hamisa Mobetto. So stay tuned, kuna vitu vingi sana vinafuata. Kama bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kucomment, kushare hapo, itakuwa umetisha sana. Ciao.